Na kwingineko ni kwamba wanaume watatu wamepoteza maisha na mmoja amejeruhiwa baada ya ukuta kuporomoka juu ya nyumba waliokuwa wamejistiri kujikinga mvua. Walioshuhudia kisa hicho wanasema kwamba wanaume hao walikuwa wakitafuta hifadhi kwenye nyumba iliyokuwa karibu na ukuta wakati mvua kubwa ilipoanza ghafla. Muda mfupi baadaye ukuta ulianguka na kuwaua watatu hao huku mmoja akinusurika na majeraha mabaya. Familia sasa inataka mmiliki wa nyumba ambayo ukuta wake ulianguka awafanyie hisani na kushughulikia mahitaji ya mazishi.
Wawili walikufa pale papo hapo, huku mmoja alikufia akiwa hospitalini akiwa ameshaanzishiwa matibabu, bali mmoja alisurvive na bado ako hospitalini, but tunaambiwa ako kwa hali shwari. Mwenye ukuta hajazungumza, bali anachofanya ni kurekebisha ukuta wake tena na kuhakikisha kwamba chochote kile ambacho kinafanyika pande ya huko ndani kwake haiwezi ikaonekana, ilhali anatengeneza ukuta ingine tena, huku akisema hii ukuta haikuwa yake.